Honest, niseme tu wokovu ni neema, kwa maana ya character ambazo mimi nilikuwa nazo before Christ ni vitu ambavyo haviwezi kusema kwenye media. Yaani kuna baadhi ya vitu ni neema ya Mungu imeniokoa kutoka huko. Nilikuwa binadamu kama wanadamu wengine, muhuni kama wahuni wengine. Umenielewa vizuri?
Yes.
So nikapata neema hiyo ya uokovu. Yaani nina mengi ya kusema lakini nina
Why? Unajua kwenye testimony kuna mtu anapona. Kuna mtu labda kuna maisha ambayo wewe ulipita, halafu leo amekaa anatazama na anakusikiliza. Halafu unakuta anasema kumbe kama huyu Mungu aliweza kumuinua kutoka mavumbini na kumketisha mahali fulani, kumbe hata mimi maisha yangu yanaweza kubadilika.
Ndio. Ndio maana narudi pale pale. Nilikuwa mwanadamu. Kwa sisi watu ambao tupo ndani ya Kristo, ukimwambia mtu nilikuwa mwanadamu anakuwa anaelewa. Yaani nilikuwa mtu wa mataifa. Mimi sikujua habari za Yesu. Ilikuwa ni vitu viwili tofauti kama ardhi na mbingu. Lakini nilikuja kumjua Yesu baada ya kuokoka. Sikumjua Yesu kabisa. Nilipita tu huko, kakuta wazazi wana imani fulani, na mimi nikapata hii wanaita si komunio, nikakomunika, shughuli yangu ikaishia hapo. Lakini sikuwa na Yesu wala sikuwahi kujua habari za Yesu mpaka nilipokuja kuokoka. Nilikuwa ni binadamu, nilikuwa ni mtu wa mataifa. Nilikuwa sio mtu wenye connection yote na ufalme wa Mungu. Lakini kwa neema yake Bwana ikampendeza, akanichagua.
The Spirit.